Waja'ala Allaha amrahu baina al-kafi wan-nun.
والنون. طيب.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa qala innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
كن.
Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه سورة الملك وسورة نون
نون. طيب.
وعلى آلهم وأصحابهم ما كان وما يكون.
يكون.
أما بعد. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikia tena mwaka hunu, na inshallah kama kaida yetu sumu huwa tukieleza siku tatu fruti na siku tatu zitoweo. Kwa bahati nzuri yana hatukuweka kwa dharura, lakini inshallah leo tutaeleza fruti na moya ameomba dawa moya elezwe, tutaeleza fruti moya na dawa moya inshallah, na kesho tutaangalia lingine. Leo tutaeleza dafu. Baada ya kueleza dafu, tutaeleza na pefu nyeupe. Dafu imetokamana na nazi. Nazi kwa Kiarabu yaitwa narjili, tabia yake ni hari rutba. Dafu lina siri sana katika sumu tasihu. Dafu ni maul jumla. Wanazuoni wengine tuambia ni maul mai ya jumla.
طيب. جملة. طيب.
Na mai jumla kuna sampuli tatu au nne. Kuna mai jumla ni dafu, kuna mai jumla ni mai kutokamana na samaki, hutoa mai fulani, ile mai ni dawa. Dawa yake kimevunjika ziungo, kama una mshipa wa kitu hakipoi na mangine. Kisa kuna mai beitai, haya ni mai kutokamana na mti. Kisa kuna mai zahra, mai kutokamana na maua, pia ni dawa. Lakini sisi leo tuangalia maul jumla na mao ni ya dafu, mai ni ya dafu. Dafu lina oxygen ya kutokamana na kwa Mungu. Oksijeni zingine hutengezwa na mwanadamu, kama mfano wa soda ukifungua, umefahamu? Na dafu nao kilikata uliaiye six. Sasa ile ni oksijeni moja kwa moja kutokamana na kwa Mungu.
طيب.
Dafu yamfau riyahi alghalidha, husaidia riyahi kubwa. Wewe ukiona riyahi basi wewe pata dafu. Riyahi alghalidha, riyahi mzito. Na hili nimewahi kufahamu, kuna daktari mmoja hospitali ananiambia mimi nina riyahi sana baada ya kufuturu, kaambia kula madafu. Basi baada ya siku tatu naambia ustadhi niongeze. Umefahamu? Kaambia kwa nini uongeze? Kaniambia imenifaa sana. Basi wewe usilidharau ili dafu laondosha riyahi. Dafu tasfil bauli wa anatiha, dafu husafisha mkoyo na kibofu cha mkoyo. Kibofu cha mkoyo kile kinataka, na hasa kibofu kile kinataka maneno hukuuma. Kibofu kinataka huwezi kukojoa, yani kwa nidhamu utakojoa ndivyo sivyo. Na katika masala kukojoa kuna riyahun yabis uketi kwenye kibofu cha mkoyo, na kuna ni riyahun rutba. Riyahun yabis mkoyo hupati mpaka utumie zabadi, utumie hili. Na riyahu rutba mkoyo hauketi, hasa watu wazima au vijana zitoto. Sisi ambao kwamba ni mu'tadila basi kidogo huwa hatuyambo. Kwa hivyo yapo kuna dafu hutengeza matatizo kama haya. Dafu tushilu hasratil bauli, jiwe za mkoyo zile ukinywa dafu hutoka, wewe kithirisha kuna dafu. Dafu tunawiru alwajhi, husafisha uso. Kama una binti yako karibu na kuolewa, wewe mpige kwa madafu tu.
طيب.
Unaelewa? Na wewe mume umefahamu pia, nawe ukinywa dafu utang'ara, kwa sababu uking'ara wewe ndo ang'arao watu wa nyumbani. Dafu lina tabia, ikiwa umekwenda mahala na una tabia kila alfajiri hupata haja ya choo, Basi wewe tukua dafu unwe, ukiingia katika ule mui unwe dafu. Ukinywa dafu ile ada yako ya alfajiri utapata. Hata mimi safari moja namwambia mtu, na mimi nina shida sana ya kupata haja, na nilikwenda Maka mpaka mmerudi sikupata haja. Mara hii nikampa dafu, mashallah, na mimi niko msikitini hapa, akafaulu 100%. Kwa hivyo ile ada yako ya mwili kwako ukaenda mwingine, lakini kula dafu kila siku, kula mua, kila siku kula mua. Kwa hivyo ukifanya namna hiyo itakusaidia.
طيب.
Kisa hapa kuna faida ya dafu. Dafu ni mai ambayo kwamba ni dawa kubwa. Sisi udharau huwatia wazungu na wageni wageni wa madafu, kama mwanatu tumeketi na yua pale ni watu fulani wale wa madafu, lakini ni wajibu sisi sote tule madafu tena saa zote. Mwanadamu katika mwili kuna maji inaitwa renin. Renin ni hormones ambao kwamba yatia nguvu upate kujenga nyumba. Sasa ile renin yataka isafishwe, na kusafisha kule na ile hormones yake lazima upate desti ya kusafisha kama service, lakini ukinywa dafu husafishwa, kwa sababu ile renin yatembea yanaenda mpaka kwenye ataraib sulbi, kwanza enda kwenye mgongo, kisha ikitoka hapa baada ya kusafika haenda kwenye ataraib.
طيب.
Na Mwenyezi Mungu atuambie yakhruju min baini sulbi wa taraibi. Sulbi ule mgongo ndio utengezao yale mai ya kujengea, na pale kuna mfupa. Wakana alayhi salatu wasalam yuhibu lahmu dhahri, Mtume alikuwa akipenda nyama ya mgongo sababu kuna mai pale, yale mai ndawa, mai ya ule hayawani ndawa.
طيب. طيب.
Sasa na wewe nawe ugongo wako una mai. Sasa ile rinini hende ikasafisha na zile homo zienda zikaingia, zikitoka pale henda kwenye ataraibu. Sasa sulbi ni mfupa wa mgongo ambao kwamba husaidiana na mfupa.